Sukari na rangi na ile ladha utaiacha shira, utakoroga shira yako ichanganyike vizuri, alafu pia utatesti kwa kuangalia, je, inanata kwa mbali. Ikiwa inanata hivi, maana yake hapa itakuwa shira yako tayari imeshachanganyika. Utaipua vizuri, utaweka hapa. Hapa tumeweka karatasi ili isiungue chini. Utazima jiko lako. Hapa tunaendelea sasa. Hapa utasubiria shira yako ipoe kidogo na kuanza kuweka unga huu wa ubuyu. Hapa tunaanza kuweka unga wetu kidogo kidogo, huku tukiwa tunakoroga. Unatia kidogo huku unakoroga, unahakikisha unakoroga, unatia huku unaendelea kukoroga. Sio lazima unga wako uishe, kwa sababu inawezekana shira yetu ndogo. Unatia huku unaendelea kukoroga, utakoroga huku utatia, utaendelea kwanza kukoroga. Hapa mimi ninavyoona nitaongeza shira yangu ambayo niliiweka hapa, nilipunguza muda ule pale. Nitaongeza shira kidogo, alafu then tunaongeza unga. Shira sio lazima uiweke yote, unatenga kidogo pembeni, kwa sababu inaweza ikawa maji yakazidi unga, yani maana yake shira ikawa nyingi alafu unga ukawa kidogo. Kwa hiyo hapo unatengeneza, unakoroga kama ugali tu. Unakoroga hapo, unakoroga. Unaona inaanza kuchanganyika hapa, inachanganyika vizuri kabisa. Huu ndio ujasiriamali. Unachanganyika hapa. Ngoja niongeze tena unga kidogo. Utaongeza unga. Yote hii tukiwa tunadumisha sera yetu ambayo tunakoroga taratibu, usije hadi unamwaga hivi. Hizi video za mfano na hii sufuria ndogo hii kwa ajili ya mfano, kwa sababu watu wengi walisema nataka video ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa hii video kwa ajili ya mfano, watu waweze kujifunza. Utakoroga. Ukiona imekuwa ngumu kabisa, unachukua ile shira ya mwanzo, ndo hapa unajiuliza kwamba akiba haiozi. Hapa ndo tunatunza hii shira kidogo. Hapo unaongeza, huku unaendelea kukoroga. Utakoroga, utakoroga vizuri. Koroga, unachukua huu, aidha unaweza kama umeganda kama hivi ugali au upo uji, unautia kwenye sahani. Sisi kwa vile unga wetu mdogo tumetumia kwa ajili ya mfano tu, unatia kwenye sahani kama hivi. Unatia kwenye sahani vizuri kabisa. Usichelewe kwa sababu unaganda, una tabia kuganda. Umeona ulivyo nani hapa ulikuwa unaganda. Unatia kwenye sahani vizuri, unaanza kutandaza. Unautandaza. Sasa kama una sinia kubwa, maana yake unautandaza ukiwa upo mlaini vipi, unautandaza kiurahisi zaidi. Kisha utandaza hapa, utandaza. Kama unatengeneza wa biashara mwingi, maana yake unautandaza mwingi, unakuwa kwenye sinia kubwa kabisa. Kama vile ambayo anatumia Omari Tiki kwenye ile video tumeiona pale. Unautandaza hapa, utatandaza kama hivi. Sasa kama una sinia kubwa unautia tu na mdole kabla hata hujaganda kama ulivyoganda wa kwangu. Kwa hiyo muda unakoroga pale, hakikisha kwamba usigande, usiwe mgumu sana, utandaze ukiwa mwepesi kabisa. Hapa huu ndo ubuyu wetu. Hapa utaenda kuacha unausubiri angalau masaa mawili au matatu, utakuta unaanza kukauka kama ulivyoanza kukauka hapa. Maana hapa imekuwa umeanza kukauka hapa. Kwa hiyo baada ya muda fulani utakuta ubuyu wako wote umekauka, uko safi kabisa, na hapo ndo utaanza kukata. Ushauri wangu kwamba kibiashara, tumia sinia kubwa ambalo ukitia kwenye sinia mle unakuwa ujiuji, afu baada ya muda fulani unaganda. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba kama unahitaji kujifunza, njoo WhatsApp tukuelekeze vizuri, upewe description vitu mbalimbali na uweze kujifunza vitu kama hivi. Utengenezaji wa ubuyu ni vitu vidogo tu, ila kama nyumbani kwako kuna mibuyu au mtaani kwako kuna mbuyu, chukua fursa hii na kuifanya, chukua changamoto hiyo ya mibuyu, fanya kama changamoto na ni fursa katika biashara. Kwa hiyo utatengeneza ubuyu wako, utapeki, utatia kwenye milambo zako, unauza kwa jumla kama huu hapo tunaona unaotembea hapo. Karibu Sunrise, usisahau kusubscribe account yetu, Karibu WhatsApp uweze kujifunza, gharama ndogo tu kujifunza ubuyu wa vipande. Asante.